Nyinyi wamama wa Laikipia, by the way, mumetuangusha mbaya sana, mumetuangusha. Hizo nyimbo mnaimbia Ruto, hizo nyimbo hamfai kumwimbia hata kidogo, eh? Sisi jamii ya mlima, sisi ndio mnafaa muoneshe hiyo, mtuoneshe hiyo firirinda. Sisi ndio tunafaa mtuoneshe hiyo firirinda ama Gachagua. Sasa watu kama hao mkiwaonesha firirinda na hao watu najua vile wametuangamiza, eh? Au huyo mtu anafaa mumuimbie nyimbo ya Thio Kiomaga. Hiyo ndio ile nyimbo mnafaa mumuimbie, lakini sio firirinda. Hizo firirinda ndio mnafaa mtuoneshe kwa manyumba zetu. Mtuoneshe hiyo firirinda kwa manyumba zetu. Si watu kama hao. Ha? Juu mimi sikudanganyi, kama nilikuwa na mama hapo ama bibi yangu hapo, hiyo ungerara nje. Ungerara nje. Mimi ukose kunionesha firirinda kwa nyumba yangu, uende ukaonesha watu wameangamiza watu hivi. Mimi sikudanganyi, ungerara nje siku hiyo. Na hiyo tabia muache. Huyo mtu ile nyimbo mnafaa kumuimbia ni Thio Kiomaga. Hiyo ndio ile nyimbo mnafaa mumuimbie. Ingine nataka kusema, Gachagua tunakugojea kwa hali na mali. Part 2 yako tunaigojea. Ya Ruto tuliona aliongea. Sasa tunataka utengeneze mzuri. Iwe ile inaitwa bye bye Vietnam. Huh? A point it's no return. No retreat, no surrender. Hiyo sasa sinema yako hiyo ya part 2 ya Gachagua Gitungati. Tunagojea, wacha aondokee tu kidogo tu hivi, akishamaliza mashughuli zake hii wiki, wewe uingie na part 2. Tunaigojea kwa hali na mali, macho hazitatoka kwa TV tukiona Jack Norris akikam revenge. Kidole.
Kuna watu wameona akina mama wakiiba vizuri sana wakikaribisha Ruto, na watu wengi wa motorbike wakikaribisha Ruto wakiwa wamevaa kila kitu. Sisi ni pesa. Unajua huwezi elewa watu wa mlima, huwezi tuelewa vizuri kama hujakaa na sisi. Sisi ni pesa, na tuliambiwa vizuri na baba yetu Rigathi, pesa tusiache, hiyo nayo tunajua. Sisi hata ukitupatia pesa tunaweza kuosha miguu kwanza, tukuoshe miguu, tukuvalishe nguo. Kwani ni kina nani wako kule Saudi Arabia na kwa wazungu kuosha watu wazee miguu na kila mahali na mafi? Ni sisi watu wa mlima, ujui. Lakini iko mahali moja huwa tunajilipishia, hasira yetu inakaaga ndani, lakini pesa hatukataagi. Hiyo ndio hamuelewi. So picha mtatembeza, mseme Ruto anapendwa, lakini kusaliti kura yetu, hiyo ndio huwa hatufanyi. Siku ya mwisho ya kujilipishia ile shida yote mtu ametupitisha, huwa hatusahau hiyo. Hata utupese patie pesa ngapi, hiyo tutakutoa.
Kuomba hii mwaka ingine, we Mungu wa mlima ukuje unibariki, unibariki kama watu ya mlima. Mungu ya mbinguni ya mlima ukuje unipatie wisdom kama watu ya mlima. Mungu wa mlima, na kuomba hata ukiwezekana unifanye mtu wa mlima, nikuwe na roho kama ya watu wa mlima. Hakuna kitu ingine naomba, mimi naomba tu hiyo.
Do you know why I'm laughing? Kuna mtu amesema ati tuition block ilikuwa ina launchiwa na teachers on duty time ya Kibaki. Na ndio Kasongo alikuwa na launch leo. Ame launch hiyo na four electricity poles. But I'm happy wamama wetu wame earn a living mzuri sana leo. Nasikia walikuwa wanapatiwa 5000 shillings. Unaona hata walishonewa tufiririria dresses. They did their very good job. Chukueni hizo pesa, hizo ni taxpayers money zenu. But let me tell you something about Mount Kenya crowds. Ulizeni baba. People will show up, they'll listen to you, they'll eat your money, but ngo ground ikikukataa imekukataa. But I'm also proud that we have established ourselves as very expensive people. Sisi, kwa hivyo akikuja hizo region zenyu zingine amesha set the bar. Msipate pesa za zenye hata hazi make sense huko. You guys, this guy must remove money for all the regions. Na Karen Nyamu, asanti sana kutuonyesha who Kasongo is and the people that surround him. Katuambia vizuri sana mmekuja.
So guys, sijui kama mmeona yo we watu wa Sagana walikuwa wanapatiwa 3000 per head ndio watokee mkutano 3000, na mtu wa pikipiki ukikuja ukiwa umebeba mtu unaongezewa 500. Ye? Unaenda na 3500 juu 3500, yeah. Yani these people would do anything to Massage their ego. Anything. Anything. Kwa sababu mimi ninawaambia akitoka huko muko tu kusikia NOS inakosa sijui bilioni ngapi, ama the new university funding model haina sijui bilioni ngapi, ama sijui we anything to bruise, anything not to bruise, anything to massage their ego, anything tu waone wanaongelesha watu watakao wanajua hawa watu nimewalipa kukua hapa. Wewe.
Jana President Ruto alikuwa na media briefing na station za Kikuyu kutoka kwa Mount Kenya. That is Kameme, Muoroto, Inooro and the likes. And kuna vitu mbili tatu hivi nilikuwa ambazo I felt they are of great importance to all of us. Hiyo address ingine alikuwa na address watu wa Mount Kenya, but kwa hizi vitu mbili I feel zina concern every Kenyans. Na kitu ya kwanza ningependa kuuliza Mr. President, ulisema in that interview kuwa uli dismantle the abductors squad. Hiyo squad imekuwa ikiabduct wa Kenya, you have dismantled it. But nauliza tena, where is justice nayo kwa familia ambazo zilipoteza watoto? Wale wengine walikuwa abducted mpaka wale hawajai patikana, nao mambo yao ni aje? Because huwezi sema ati uli dismantle na ukaacha haki haikutendeka. Watu wale waliuliwa watoto, watu wale waliabductiwa watoto na mpaka wale hawajawahi wapata, na wao yao iko aje? Kitu ya pili, Mr. President alisema kuwa maziwa saizi Kenya inanunuliwa 50 Kenya shillings. Hiyo ninaweza witness kuwa maybe inanunuliwa kwa akili yako ama inanunuliwa huko Sugoi, na sidhani ni Eldoret yote, cause najua hata mkulima wa maziwa wa Eldoret hanunuliwe maziwa yake na hiyo 50 bob unasema. Hiyo ni uongo. Hiyo mengine ningekuomba uende usikize, kwa sababu ilikuwa uongo, na nikiangalia mengi they are irrelevant, they are irrelevant, they are usual lies, but those two ningependa iwe insisted.
So jana all the media houses zilikuwa na president, alafu watu wakauliza, mbona ulichagua Gachagua over Kindiki na mbona mlikosana? So president akapeana reason yake, alafu watu comment section wakaanza kuuliza, na Gachagua akiulizwa anasema aje? Sasa leo media houses zote ziko Wamunyoro. Kuwa Kenyan na Gachagua akiulizwa anasema aje? Sasa leo media houses zote ziko Wamunyoro. Kuwa Kenyan.